Aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. Ila nchini na barani Afrika kwa ujumla, mnyama huyu anapotajwa, tahadhari huchukuliwa haraka, huku silaha kama fimbo ya kupambana naye ikitafutwa.
Let's be friendly to them because they are also friendly to us. When you find a snake on the way, when you find a snake at your home, please don't kill it. Try on always to chase it and to leave you away.
Ulimwenguni kuna takriban aina 3500 za nyoka. Hapa nchini kuna takriban aina 140 na watalii hutoka pembe zote za dunia kusafiri kuja kuwaona. Humu nchini asilimia 75 ya wanaozuru hifadhi za nyoka ni wanafunzi, na makavazi ya kitaifa yanachukua nafasi hiyo kuelimisha umuhimu wake.
For example, learning about adaptation of animals. We here at the museum, we are blessed to have all those collections. We could do it practically here instead of doing it theoretically in class. Also, we nurture young conservationists on the same because we have the resources and the expertise.
Melissa ni mmoja wa wanafunzi waliotuzwa hii leo baada ya kuibuka mshindi katika shindano la insha kuhusu uhifadhi wa nyoka na pia katika mdahalo. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi kutoka zaidi ya shule 8 waliokongamana katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi kwa shughuli ya uhamasishaji kabla ya siku ya kesho ambapo ulimwengu unasherehekea siku ya nyoka.
Personally, I think in my generation, people are not afraid of snakes anymore because of we have been enlightened and educated and informed about snakes by various scientists and also researchers from different platforms and websites.
Patrick Malonza ni mtaalamu wa nyoka. Ananieleza kuwa anapotangamana na wanafunzi hawa, mtazamo wao wa nyoka ni tofauti ikilinganishwa na vizazi vingine, kwani teknolojia inawapa nafasi zaidi ya kutangamana na mnyama huyu.
It's only the young people, after being given the right information, they are the ones who can now change, because they can change the knowledge which have been given, which is like a myth from their parents, and then they can give it the right information. They can even change their parents and also their grandparents.
Osman amewaleta wanawe kuzuru hifadhi hii. Matumaini yake ni kuwa watapata ujuzi utakaowasaidia baadaye maishani.
Nimeleta hapa watoto ili waone, kwa sababu tunajua hapa ni mahali ambayo iko protected na wanajifunza zaidi. Ile ambayo iko hatari pia wanaona kwa maandiko, kwa mahali ambayo imewekwa, na ile nyingine ambayo sio mbaya pia bado wataijua.
Margaret ambaye ni msimamizi wa hifadhi ya nyoka ya Nairobi ananieleza kuwa japo kuna wale wanaomshangaa anapoeleza kazi yake, ujuzi kuhusu nyoka ulimsaidia wakati fulani nyoka alipoingia nyumbani kwake usiku kupitia dirishani.
When I was going to sleep, I saw it just slithering. And what I did, because I was with my kids, I just ensured that I had tucked the mosquito net so well. I slept because I had seen it. It was an unvenomous, it was a house snake.
Wanasayansi na wale wanaoshinikiza uhifadhi wa wanyamapori na haswa nyoka kwa ushirikiano na makavazi ya kitaifa hutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa wanafunzi shuleni. Lengo ni kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuwatunza sio tu wanyama ambao wapo hatarini ya kuangamia bali pia mazingira, haswa wakati huu ambao ulimwengu unakabiliwa na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunaposherehekea siku ya nyoka ulimwenguni, kuna umuhimu wa kupa kizazi kijacho nafasi ya kutangamana na mnyama huyu ili kusaidia kwenye uhifadhi wake kwenye siku za usoni. Nikiripotia K24 toka makavazi ya kitaifa jijini Nairobi, ni David Kagina.